Mheshimiwa Johana Ng'eno.
Asante, asante Mheshimiwa Pukose. Na kwa sababu tumekutana na rafiki yangu wa zamani, siwezi kaa bila kutaja kidogo kuhusu huyu gavana wa area hii. Nilikuwa natarajia tukutane na yeye kwa mahali ingine ambayo sio kanisa, kwa sababu huyu jamaa alinitesa sana. Huyu mtu wenu huyu haidhuru, ipo siku tumekutana tu kwa kanisa, lakini kwa sababu bishop alikuwa amesema tusalamiane ile ya mapenzi, haidhuru, ipo siku yako. Huyu jamaa alinifunga mara sijui 9 huko Narok. Kuna hata ya mwisho aliniweka kwa Land Cruiser na ilikuwa usiku na ilikuwa inanyesha na hakukuwa na hema kwa hiyo Land Cruiser. Nilipofikishwa Nakuru saa 10 asubuhi, askari karibu alia akaniuliza bado uko hai? Nikamwambia mimi niko hai. Mimi bado nitaishi mpaka nione hii serikali ya Ruto imepita. Kwa hivyo Natembeya, wewe siku yako itakuja. Asanteni, Mungu awabariki.
Kuondoa watu, mimi niliondoa watu Mau. Umeona huyu Mheshimiwa Ng'eno? Amesema nilimshika mara 9. Anasema alimshika lakini alisahau kidogo, alimshika mara 18. 18. Ila alisema kwamba aliwekwa kwa lori, kwa Land Cruiser usiku. Sasa siku hiyo ndio alirudi chini kidogo. Maana tulimeweka kwa Land Cruiser tukapitia kwa hiyo iko forest kule Bomet inaenda mpaka karibu na Nakuru. Hakuna mtu kwa hiyo barabara. Sasa alikuwa tu yeye na askari, na Mheshimiwa Ng'eno aliokoka usiku huo. Ile maombi ambayo alitoa na kusema hata hii siasa atawacha, kama atakufa awache bibi, kama atafanya nini. Akapona. Watu wanampenda sana huyu jamaa,